Tunamshukuru Mungu mara tena kwa ulinzi wake ambao amekwenda kutulinda toka asubuhi mpaka saa hizi. Mungu wetu tunamrudishia sifa na heshima. Tunazileta salamu kwenu wapendwa wa kundi hili la Jesus is Coming Soon. Tunawaombeni mzipokee salamu zetu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Leo ni muda mzuri ambao tumeupewa tena na Mwenyezi Mungu. Tumezipata rehema za Mungu tena, tumeuona mkono wa Mungu kwa siku ya leo. Na wewe ambaye uliye mgonjwa au una shida mbalimbali, tunakupongeza na kukutakia amani ya Bwana iwe pamoja nawe. Sio kila wakati tunakuwa vema au tunakuwa salama, lakini jua kwamba hata kama leo uko kwenye matatizo au uko kwenye msiba au uko kwenye shida fulani, jipe moyo, jipe moyo, ndivyo ulimwengu ulivyo. Leo unaweza kuwa vizuri, kesho ukakuwa na hali nyingine, lakini tunachokutakia ni kwamba Bwana akuguse na akuponye na kukuinua. Na wewe uliye na msiba au tatizo lolote, Bwana afanye njia mahali hauoni njia. Bwana akusaidie na Bwana awe pamoja nawe. Bwana akubariki na kukuongezea imani ya kumtumainia. Leo mambo hayawezi kuendeka, lakini kesho yakaendeka vizuri. Basi Bwana tusaidie ili kwamba tuzidi kumtumainia na kumtegemea katika mambo yote na katika hali zote. Leo tutasoma neno la Mungu ambalo litatuonyesha na kutuweka kwenye shangwe ya kupata msamaha. Shangwe ya kupata msamaha, shangwe kwa kusamehewa na Bwana. Tunasoma mara moja neno ambalo linatuonyesha kushangilia kwa kurehemiwa au kwa kusamehewa. Tunasoma katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu. Tuangalie neno la Mungu linasemaje. Mathayo Mtakatifu sura 18 mstari wa 15 hadi 17. Neno la Mungu linasema likituambia, na ndugu yako akikukosa, enenda ukamuonye wewe na yeye peke yenu. Akikusikia umempata nduguyo. La kama hasikii, chukua pamoja nawe tena mtu mmoja au wawili, ili kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno lidhibitike. 17. Na asipowasikiliza wao, liambie kanisa, na asipolisikiliza kanisa pia, na awe kwako kama mtu wa mataifa na mtoza ushuru. Bwana Yesu atusaidie sana. Amen. Neno la Mungu limetuambia kwa uwazi, limetuhakikishia ya kwamba kweli msamaha upo, na ushangilie unaposamehewa na Bwana, upate shangwe wakati unapopokea huruma. Na Bwana Yesu alipomkuta yule mwanamke aliyekuwa amefumaniwa kwa uzinzi, alimwambia namna gani? Alimwambia neno moja ya kwamba waliokushtaki wote wako hapa, unawaona? Akasema hapana. Akamruhusu, akamwambia nenda usitende dhambi tena. Ndio maana Yesu hakukuja kuhukumu ulimwengu, bali alikuja kuuokoa ulimwengu. Ndivyo neno la Mungu linasema, kwa maana Mungu alimtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili kwamba auokoe ulimwengu na dhambi zake. Hakumtuma mwanawe auhukumu ulimwengu, bali uokolewe, apate kuuokoa. Ndio maana alimkutana yule mwanamke aliyefumaniwa, hakumhukumu, hapana, hakumhukumu, bali alimwambia kwamba nenda usitende tena dhambi. Watu wakamshambulia Yesu na kumkejeli kwa maneno kwamba angalia, Yesu anakula na wanyang'anyi, anakula na walevi, anakula na wevi, anakula yaani anachangia na watoza ushuru ambao ni wevi. Bwana hakukuja kuhukumu ulimwengu, bali alikuja kutuokoa. Amen. Hiyo ndiyo tunapashwa kushukuru eko kwa msamaha Bwana Yesu alituletea, lakini usije ukacheza na dhambi.
Alafu Yesu akawajibu wale watu watoza ushuru, akawaambia wale watu waliokuwa wakimhukumu na kumkejeli kwa maneno, akasema hivi, mwanadamu jamani ni wa hatari. Yesu akawaambia, Yohana alikuja anakula nzige, anakula hii hani, anakula nzige, anakula asali, lakini mlimuita nani? Kwamba mlisema huyu ana pepo. Mwana wa Adamu naye amekuja anakula na kunywa, sasa mnambadili kwamba wewe ni mlafi, wewe ni mwenye dhambi. Yesu ni mlafi, ni mwenye dhambi, anachangia na wenye dhambi. Mwanadamu hauwezi kumuweza jamani. Sasa mtu tamfanyaje? Kumbe jishike namna Mungu anavyotaka, usijishike namna watu wanavyotaka. Wanaweza kukupoteza, wanaweza kukupotosha, wakakubanduka tena wakakugeuka kwamba ona sasa umekosea. Lakini tujue sana kushikilia mapenzi ya Mungu, tujue sana kutembea sambamba na neno la Mungu namna linavyotuambia, usilibadili wala usiweze kulimanipulate. Maana kuna wengine wana manipulate neno la Mungu, lakini liko pale pale, liko pale pale. Hata unaweza kulimanipulate, unaweza kujifariji eko kwamba hivi na, lakini liko pale pale kwa msimamo wa kweli. Amen. Neno la Mungu linatuambia ya kwamba tushangilie kwa kupata msamaha. Alafu linatuonya tena na kutuambia, ndugu yako akikukosa wewe uende umuonye, mpendwa, hapa haujafanya mzuri, hapa haujaenenda vizuri, hapa kweli umeniumiza, umenikwaza. Unaona eh? Yeye ndiye alikukwaza. Sasa pale neno la Mungu tena linasema ya kwamba ati uwasamehe wale watu kabla hata kama hawaja kukuomba msamaha. Lakini usije ukajengea hapo na kusema basi nitaendelea na kukosa ili wao wananisamehe bila kwenda kuomba msamaha. Utafeli hapo kabisa, utakuwa uko naenda kinyume cha neno la Mungu. Utakuwa uko unafanya dhambi ya makusudi na Biblia inakataza. Sababu unaweza kusimamia kwa mstari mmoja, yaani nitakuwa nakosa watanisamehe bila kuomba msamaha. Ukawaza uko sahihi, hauko sahihi. Maana neno la Mungu usiishie hapo hapo, linatukwambia tena Mungu hataki dhambi ya makusudi. Amen. Ati huyu ndugu anapokukosea ukimwambia mpendwa, hapa umefanya, haujafanya haki kwangu, maana kila mtu ana haki yake. Hata kama wana manipulate kwamba ukisema ni haki yangu basi umekwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, umefanya dhambi, umeiga tabia ya kigeni. Je, wewe kukwaza na kuumiza mioyo ya wengine, hiyo ni tabia ya kienyeji au ni tabia iliyo halali? Jibu unalitunza. Alafu neno la Mungu limetufunza kwamba huyu ndugu anapokukosea, enda kwake umuonye, mpendwa, haujafanya 1 2 3, hii umeifanya sio nzuri, sio halali kwa mwana wa Mungu au kwa mtu yeyote. Kuna wengine wanasema mimi siko Mkristo, siwezi kutenda mema, lakini kwa hali ya uutu ambayo Mungu alikupatia na wewe unapaswa kutenda mema kwa mwingine mtu, kwa sababu lile usilolitaka na wewe usilitendee mwingine, kwa sababu ukitendewa hiki unaumia, papo hapo ujue kwamba na mimi nikitendea mwenzangu hivi ataumia. Hepa na ukome kwa hiyo tabia ya kutendea wengine maovu ambayo wewe huwezi kutaka wakufanyie. Alafu neno limetuonya na kutuonyesha kwamba muendee huyo ukamuonye peke yenu, muonyane nyinyi kwa nyinyi. Ndio maana neno la Mungu linasema ya kwamba ati kwamba ninyi kwa ninyi, mchukuliane ninyi kwa ninyi. Sasa muonyane nyinyi kwa nini? Hapa inatuambia uende umuonye, mpendwa, haujafanya vizuri hapa, umeniumiza hapa, umenikwaza. Kuna wengine ukiwaambia ndio sasa inakuwa game sasa ya kujue pale. Ukimwambia hili sio lizuri, mpendwa, unaniumiza, njoo na profite sasa atakuwa anakuumiza kwa nini? Huyo ni agent wa shetani. Hata kama anaweza kujinyenyekeza, anaweza kubeba dini lake kwa kichwa, huyo ni agent wa shetani. Basi neno limetuambia kwamba ati umuonye wewe na yeye peke yenu. Unasikia? Mungali nyinyi wenyewe, nyinyi kwa nyinyi. Akikusikia umempata nduguyo. Amen. Akikusikia, akirekebisha kwa usemi mwingine, akirekebisha, akibadilika. Maana kusikia ni kutenda, kusikia ni kubadilika, kusikia ni kuacha. Ndiyo inayokuonyesha kwamba huyu mpendwa amesikia. Maana neno la Mungu linatufunza na kutuambia kwamba muwe wasikivu na watendaji.
Kwa sababu ni heri anayesikia na kutenda kuliko yule anayesikia tu akapuuzia vile vile. Neno la Mungu limetuambia akikusikia, yani akikusikia kwa yale mahusia ambayo mmehusiana, ambayo mumejadiliana nyinyi wawili, akikusikia na kubadilika, ujue sasa umempata ndugu yako, kwa sababu neno la Mungu linasema sisi ni ndugu wa baba, wa mama, wa kaka, wa dada, wa vijana. Sisi ni ndugu katika Kristo Yesu. Hata wewe na mke wako, ninyi nyote, Biblia inatuambia kwamba sisi ni ndugu. Amen. Maana tunamtumikia Mungu mmoja, ndiyo maana tunapaswa kuheshimiana. Amen, amen, amen. Alafu ukiona huyo mpendwa amebadilika, amesikia akabadilika, maana kuna mtu anaweza kusikia lakini asibadilike wala asitende jambo lolote. Huyo ni mpagani, hata kama yuko kwenye kanisa, hata kama yuko kwenye cheo. Lakini akikusikia na kutenda na kubadilika na paonekane kuna shanjima, ati kwamba ujue kwamba umempata mpendwa, umempata nduguyo. Huyo ndiyo ndugu ambaye Yesu ametuambia kwamba tumekuwa wandugu katika Kristo Yesu. Huyo ni nduguyo. Lakini la kama hasikii, chukua mmoja pamoja nawe, tena mtu mmoja au wawili, ili kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno lidhibitike. Amen. Unapoona yule mpendwa hakubadilika, hakusikia, ati kwamba usimuachilie, usimhukumu, usianze kumjaji, usianze kunungunika. Chukua hatua ya pili. Biblia inatuambia msamaha ni hatua. Amen. Chukua hatua ya pili. Enda na mtu mwingine, itisha mtu yeyote yule, mtu mwingine, samahani. Huwezi kuitisha mtu yeyote yule, maana kuna wengine wachonganishi na wachimvi. Tafuta mtu ambaye ana hekima au ana busara, muite. Samahani, muite mtu wa pili au watu watatu pamoja na wewe, kamwambie mpendwa, hata kama nimekuambia sisi wawili tuliongea kwa ajili ya hili tukajadiliana, lakini matokeo yake niliona kwamba hakuna kitu kilichobadilika. Lakini atichukua watu wawili wala watatu pamoja nawe, kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu, kila neno ulidhihirishe, kila neno lidhibitike. Uambie moja, mbili, tatu, mpendwa huyu nimemwambia hivi na hivi, lakini naona hakubadilika. Alafu ninawaleta nyinyi kama mashahidi ili kwamba muweze kusikia, labda mnaweza kutushauria huyu mpendwa akabadilika. Alafu neno la Mungu linatuambia hiyo hatua unapoifanya, asiposikia tena hao washauri watatu ambao umewaleta, aidha wawili. 17. Na asiposikia, asipowasikiliza wao, liambie kanisa, na asipolisikiliza kanisa pia, na awe kwako kama mtu wa mataifa na mtoza ushuru. Pointre. Msamaha hakuna hapo. Wengine wanasema 7 mara 70, 7 mara 70. Yesu alisema tusameheane mara 7 mara 70, lakini hapa kumekuwa full stop. Na asiposikia yale mashauri ya kanisa, na awe kwako kama mtu wa mataifa, yani mpagani. Umuhesabu huyu ndugu ni mpagani, hata kama anaweza kuwa ni preacher ambaye anajulikana kwa ulimwengu, hata kama anaweza kuwa anatabiri, maana na shetani anatabiri, usisahau hilo. Hata kama anaweza kuwa ni mchungaji wa kanisa. Kuna wengine wachungaji wana intimidate watu kanisani. Anasema mimi ni kiongozi, mimi ndiye nilipewa nani na Bwana kwamba nitawasimamia, mimi ndiye mwakilishi wa Bwana kwa hili kanisa. Unajidanganya, kwa sababu Samueli alikuwa anaservire Mungu kwa watu wa Mungu, lakini naye alisema wakati Bwana alianza sasa kutaka kuleta judgment na kutaka kuweka mambo yote wazi, alisema Mbele ya umati wa watu, niliyemnyanyasa aweke mkono juu, niliyemuiba wala niliyemnyanyasa na kumtusi wala na kumdhihaki wala kumuibia wala kula rushwa mkononi mwake, naomba huyo mtu ambaye nilimtesa na kumfanyia matendo mabaya aweze kunihukumu, aweze kusema na Mungu wangu yuko hapa, najua namna nilivyotembea. Wewe unayeongoza kanisa, na wewe pia hukumu za Mungu ziko juu yako. Usiwazie eti kwamba sababu unaongoza kanisa una intimidate watu kwamba hutohukumiwa, kwamba hili neno halikuangalii. Kuna wengine wakihubiri wanasema basi hili neno mimi ndo ninalihubiri, basi halinihusu mimi. Linakuhusu na wewe, maana hiki kidole unapokishota wengine, hiki kingine kikubwa kinakuangalia wewe na wewe kinakushota. Ndio maana unapohubiri na wewe ujue unajihubiria, sababu kuna mahubiri unaweza kuhubiri yakakutachi na wewe yakakugusa moyoni na ukatengeneza. Usifanye moyo mgumu. Alafu acha tujirudilie kwa hili neno ambalo tuko tunazungumza. Ati huyu mtu ukichukua hatua ya kumuona, umwambie ubaya wake na asitubu na asitengeneze na asiache, uite watu wawili au watatu kama mashahidi wa kushuhudia. Alafu asiposikia muendee kwa kanisa. Alafu kanisa zenyewe sasa za sasa, Mungu wangu, ukienda kule yani ni wanapokea rushwa, ni wanapengamisha, yani wanapengamisha nani kese, wanasema mwanamke hatuwezi kumpatia haki, hapana, tumpatie mwenzetu mwanaume haki. Makanisa haya tumeyaona mengi yanafanya yani ubaguzi mpaka unashangaa, lakini hakuna cha kumshangaza Mungu, ila wewe shikilia pale pale mahali neno la Mungu linakuelekeza. Hata kama wanaweza kukubagua kwa kanisa, hata kama wanaweza kukubagua kwa familia, hata kama wale unaweza kuwaita wakapengamisha kesi, Mungu hapengamishagi kesi, atakutetea siku moja. Amen. Ati asipolisikia hilo kanisa kwako wewe, hapana kwa kanisa tena, wala usiogope watanitenga, watanifanyia hivi, watanifanyia vile. Mungu hakukuja kuhukumu ulimwengu. Wapasta wanahukumu wa Kristo, tunawatenga, tunawafanya hivi. Hayo ni madoktrine za hizo madini zinatesa watu. Ndio maana Mungu atusaidie tuogope Mungu, tusiogope hizo madoktrine zao. Amen. Ati wewe mwenyewe uliyekosewa, sio watu wengine, hapana. Wewe umchukue huyo ndugu, umuone kwamba huyu mke wangu, huyu mume wangu, huyu mtoto wangu, huyu jirani yangu, huyu Mkristo mwenzangu, huyu ndugu yangu, huyu wa jamaa langu ambaye nimemuitia hata hawa wawili ili kwamba uweze kurekebisha. Hakurekebisha. Biblia inakuruhusu 100 kwa 100 umukamate kama mpagani katika wapagani wengine. Hata kama anaweza kupreach, hata kama anaweza kusema mimi ni pastor. Kuna wapasta wa bandia, kuna walokole mabandia, lakini wanajiita Wakristo. Lakini mbele za Mungu ni wapagani 100 kwa 100. Lakini kwa muonekano wa nje kwa watu ni Mkristo. Ndio maana Mungu haendei masemi ya wanadamu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ati wewe umkamate huyo mpendwa kama vile mtaifa. Biblia inatuambia, inaturuhusu. Sasa wewe unayesimamia 7 mara 70 utaishia hiyo 7 na hiyo 7 mara 70 utaingia nayo wapi? Jehanamu. Huko unajistiri, unajifariji 7 mara 70, sijafikisha hata ile mara 70. Nimeshamkosea mara 5, mara 6, lakini 7 mara 70 sijaifikisha. Utaingia jehanamu mpendwa, juu ya hilo neno, na ulikuwa unaenda kinyume cha neno la Mungu. Unajishikisha tu kwamba hili ni mara 70, utaingia jehanamu. Jirekebishe, msamaha ungali, ukiisha utajuta, utalia na hautapata wa kukusaidia. Alafu neno la Mungu linasema umchukue huyo mtu kama vile nani? Mataifa na mtoza ushuru, mla rushwa. Mungu atuhurumie sana na Mungu atusaidie hakika. Alafu tunasoma mara moja katika neno la Mungu linalopatikana kwa kitabu cha Ibrania sura 10 mstari wake wa 26 mpaka 27.
Tunasoma neno la Mungu katika kitabu cha Waebrania sura 10 mstari wake wa 26 hadi 27. Neno la Mungu linatuambia likituonyesha namna ya kufanya dhambi kwa makusudi. Baada ya kufanya ukweli, wewe unafanya dhambi ya makusudi, utaitazamia tu yenyewe, utaingoja ni kuhukumiwa. Ukifanya dhambi ya makusudi, jua tu hukumu yenye kutisha iko juu yako, wala neema haitakuwa pamoja na wewe. Tusome Waebrania 10:26 hadi 27. Neno la Mungu linasema likituambia, maana kama tukifanya dhambi kusudi baada ya kuupokea ujuzi wa ile kweli, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi. Amen. Bali kuna kuitazamia hukumu yenye kutisha na ukali wa moto ulio tayari kuwala wao wapingao. Bwana tusaidie sana. Amen, amen, amen. Neno la Mungu limetuambia ya kwamba tumesoma tukaambiwa kwamba kwa Mathayo 18, 15, 17 ikatuambia kwamba ndugu yako akikukosea umuonye, umuonyeshe, umsaidie, umuonye, na asiposikia hizo etape zote ulizozifanya umuone kama mpagani na mtoza ushuru. Neno la Mungu katika kitabu cha Waebrania 10:26, 27 imetuambia na kutufundisha kwamba maana kama tukifanya dhambi kusudi, ukiwa unafanya dhambi makusudi kwa kuegamia lile neno ambalo linasema 7 mara 70, sasa nianze kukosa juu nifikishe ile 7 mara 70, nianze kukosa. Yani Biblia haikunyamaza kwa ile ya kusamehewa 7 mara 70, iliunganisha tena ikasema kwa sababu neema iko tuzidi kufanya dhambi? Hasha! Alafu wao wanayesimamia kwa msimamo wa kusema 7 mara 70, utaishia hapo hapo, wala hubadilishi Mungu na neno lake. Unajidanganya wewe mwenyewe pamoja na ufisadi na ulaghai wako wa kishetani. Ati maana kama tukifanya dhambi kusudi baada ya kuupokea ujuzi wa ile kweli, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi. Wewe unajua kweli nikimtendea mwenzangu hiki sio kizuri, lakini unapiga starehe kwa kumutisha, kwa kumuudhi, kwa kumuumiza, kwa kumtesa, kwa kumponda, kwa kumfanyia dhambi na machukizo na machafuko ya kila namna na makosa. Ati unaifanyia ile dhambi kusudi, huku umeshajua kwamba mimi wakinifanyia hiki siwezi kuvumilia, siwezi kufurahi. Vivyo hivyo Pita, najua na wewe ukifanyia mwingine vile hawezi kufurahi, hata kama anaweza kukuvumilia lakini hawezi kufurahi. Mara moja ukome kwa hiyo tabia chafu. Sasa ukiifanya, Biblia inapita na kuambia kwamba wewe umefanya dhambi ya makusudi. Sasa ibada unazozifanya au mengine utakayoyafanya, kama ni kushiriki vipindi vya maombi, kama ni kushiriki ibada za kanisa wala zingine ambazo mimi siwezi jua, wewe unazijua peke yako. Ati hiyo ibada, Biblia inasema kwamba dhabihu hiyo ni dhambi, sio tena iliyo halali. Wewe unasengenya, wewe unateta, wewe unachukia, wewe unafanya dhambi ya kila namna, lakini wewe wakikusengenya unacharuka. Wewe ukiona mtu anakufitini unacharuka. Hiyo hiyo ambayo inakuambia kwamba mimi wakinifanyia hivi mimi sipendagi, hivyo hivyo na wewe usifanyie mwingine kama vile wewe huwezi kupenda wakutendee hivyo. Alafu neno la Mungu linatuambia sasa, maana kama tukifanya dhambi kwa makusudi, unajua kama hiki ni kibaya lakini unakifanya baada ya kujua kwamba kweli nina ujuzi wa kujua kweli ni hii, uovu ni huu, uongo ni huu, ukweli ni huu, jema ni hili, baya ni hili, bovu ni hili, jema zuri ni hili. Ati haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi. Amen. Hata kama unaweza kufanya kazi za Mungu, lakini kama unayo zoezi ya kufanya dhambi kwa makusudi na kuumiza mioyo ya wengine, Ujue hata kama unaweza kuhangaika, unafanya kazi za Mungu, unabariki pasta wako, wewe ni mwenye dhambi, wewe ni mpagani ambaye umejivika na kujistiri vazi la kondoo, lakini ndani yako ni mbwa mwitu. Mungu atusaidie sana, na Mungu atuokoe na kutulinda ili tuweze kuwa watu mashuhuri wa kutenda yaliyo mapenzi ya Mungu na yaliyo mema machoni pa Mungu na machoni pa watu. Sababu Biblia inatuambia ya kwamba hata nikijitoa mwili wangu uungue moto, kama sina upendo, hiyo ni kitu bure. Usikie mtu mwenyewe anajisakrifia, anajitoa, jamani aunguzwe motoni, lakini kumbe huku hana upendo. Imagine, fikiri kwa hilo. Ukiona mtu mwenyewe anakujitolea, unapita unasema kwamba kweli huyu ananipenda, huyu ananitaka, huyu ana fadhila na mimi, huyu ananipenda. Lakini Mungu akitazama ndani yako, unafanya kwa kupretend wala kwa kufurahisha watu, lakini achunguza ndani yako, hauna upendo dhahiri. Ati hata wanaweza kuunguza moto, kama hauna upendo wewe ni kama patu iliayo, ni bure. Yaani wewe sio kitu. Kile ambacho ulijitolea eko kwamba wakuchome moto, wakuunguze moto, yaani ni upuuzi tu mtupu. Mungu tusaidie. Mungu tuhurumie, Mungu tusaidie. Kuna wengine wanafanya ili wapasta wanione, ili watu wanione. Hili jambo linasababisha wengi kuishi katika shida na matatizo na kuingia katika hatari ya kupoteza maisha yao na kupoteza imani yao na kuweza kuupoteza ufalme wa Mungu. Mwisho wao wanaingia jehanamu. Kumbe walikuwa wanafanya juu watu wasinione, wa fulani wasinisikie, wa fulani wasinione. Hili jambo linatesaga watu wengi sana kwa maisha yao. Anafanya kila kitu wasinijue, wasinione, wasiniwazie, wasije wakasema na huyu nimefanya hivi. Nimewahi kuona mtu mmoja anatesa mwingine, anamtesa kweli kweli, yale mateso ya kupita kiwango, kipimo cha mateso. Anasema watakusema, watasema, watakushangaa, wakikusikia watafanya wa. Yaani mwenzake naye anatishika, wasije wakaniona, wasije wakanisikia kwamba kumbe wewe ni mlokole, lakini sasa na wewe hauwezi vumilia hivi vibaya. Mungu wetu atusamehe sana. Unajua msamaha, kuna mahali pengine unaweza kufanya ukajifariji kwamba nimesamehewa, kumbe ungali kwenye laana. Mungu wetu atuhurumie sana. Acha niseme hili neno, labda linaweza kusaidia wewe unayenisikia. Kuna mtu aliwahi, kuna wakati tulikuwa tuna shauri mahali fulani, mtu aliniita akaniambia hivi, mpendwa, mimi ninakuaminia kama ninakuaminia, najua uko mtumishi wa Mungu. Maana kuna wakati niliweza kuwa katika hali ya kusaidia watu fulani, watu mbalimbali kwa mashauri au kwa hali ya counseling, kufariji watu. Basi mara moja ule mtu akaniambia, mimi mume wangu aliniambia, maana sote ni Wakristo, aliwahi kuniambia, huyo mtu akaniambia hivyo, naomba ushauri kutoka kwako. Mume wangu huwa ananiambia hivi kwamba sisi sote ni Wakristo, tunapaswa kuheshimiana na kutendeana mema, lakini sasa ninataka hili jambo kwa sababu kacha yetu yao inawaambia kwamba tunapopendana mume na mke, kacha yao inawaambia kwamba unaweza, hakuna shida, unaweza kukata na wembe kwa mwili wako, mke wako anakunywa ile damu, anailamba ile damu ya mume wake, mke naye anakata kidogo na wembe kwa mwili wake, mume wake naye analamba ile damu, alafu ndo watapendana kweli kweli, alafu upendo wao utadumu. Mungu atusamehe sana. Hawa ni Wakristo, sio wapagani. Ndio maana nakwambia sasa usifungulie macho yako kwa sababu watu wanaingia kanisani wala kwenye madini mbalimbali wala kwenye mamoske kwamba upite unasema hawa wameokoka. No.
Kuna wengine ni waigizaji kwa wokovu. Kuna wengine wanaenda kupoteza tu muda kwa kanisa wala kwa moske. Kuna wengine wanafanya kanisa kama vile ndio mahali pa kuondolea uvivu. Kuna wengine wanafanya ibada kanisani kama yani imekuwa kama vile ni ritme. Ni ritme ya ile nafasi. Hakuna activity ingine tunafanyaka bila kwenda kanisani. Usipoenda kanisani wewe manake ni mpagani. Yaani anaona muda wote na uspendi kule kanisani juu akubaliwe na watu kwamba activity yake huyo mtu inafanyikiaga kanisani. Yaani wanaikamata vile kama vile sijui ni klabu, sijui Mungu anisamehe, sijui terme gani naweza kutumia pale ili nieleweshe watu, lakini wanaokuwa na masikio wataelewa. Alafu kuna wengine wameikamata kama vile ni kanisa au kuingia kanisani kwenye dhehebu ni kama vile wanakamata kuingia kwenye dhehebu ni kama vile uvumbuzi wa mtu aliyeuvumbua kwenye mwingine wao, akasema huu uvumbuzi ambao nimeuvumbua kwa yeyote yule tutakayemkubali na kumwamini kwamba sio mtu mbaya, au anashika sheria ya kuenda kanisani, au anashika, yani ni kama vile ni sehemu mojawapo ya kwenda kufichamia emo. Ni nafasi ya kwenda kufichamia emo. Anatenda mabaya yake huko, lakini kwa sababu anajificha mkanisa, anajificha kwenye moske, anajificha kwa dini fulani, basi anasikia iko huru. Lakini huo uhuru ni wa kishetani. Hakika ni wa kishetani. Nenda kanisani utende yaliyo mapenzi ya Mungu, hapo uko sahihi. Ukienda kanisani kama vile kujificha emo, uko unapoteza muda. Amen. Ule mtu aliponiambia hivyo ya kwamba mume wake anamwambia achanje, apige, akate kwenye mwili wake na alambe damu ya mumewe na yeye alambe damu ya mkewe, ati ndio watapendana sana. Nikasema hapa hakuna kitu eti tuombe Mungu atupatie mafunuo. Hapana mpendwa, huyu mume wako anayekuongoza kwa hii ni mpagani, mchukue kama vile mpagani. Una kazi kubwa ya kumuombea, kama utapata nafasi ya kumuombea aokoke, hata kama nakudanganya ameokoka, huyu ni mpagani zaidi ya wapagani. Alafu nikamwambia roho na akili zinatumika hapa sasa, hakuna vitu vya kwenda kufanya maombi, mafungo, hapana. Huyu ni agent wa shetani uliyeolewa naye. Akasema sasa mume wake anamwambia kwamba Biblia inasema ati kwamba mke anapaswa kutii mume wake kwa kila jambo. Sasa akaniuliza, mpendwa, nimfanyie sasa hivyo? Maana nasikia kama vile moyo wangu haufunguki kufanya hivyo. Sasa niliona nikushaurishe kwanza, wewe unaweza kunishauria jambo jema. Sasa mume wake anampiga vita nyumbani kwamba hamsikii, na Biblia inasema kwamba mwanamke amtii mwanaume, mwanamke amsikilize mwanaume wake kwa kila jambo, anapaswa kumtii. Nikamwambia hilo ni uongo. Hiyo moja ya kuambia kwamba umlambe damu naye akulambe damu, hiyo ni mizimu na mizuka na mikuri yenye anataka kukuingiza ndani. Huyu ni agent wa shetani. Usipime na usilogwe na usikubali, usiruhusu kwa mwili wako aweze kufanya jambo hilo. Ndiyo Biblia inasema tutawatii kwa kila jambo. Sasa akikwambia kwamba nenda umuue fulani juu unifurahishe, unaweza kwenda? Akasema hapana. Sasa nikamuuliza swali, akikwambia nenda ukaibe na wewe hauna ile roho ya kuiba, unaweza kuiba? Msiwe mnadanganywa na haya madini na haya makanisa na haya mabiblia mko mnasomewa somewa na watu wafisadi. Nikamwambia kwa jina la Yesu usipime kufanya hilo jambo, hata kama ni mume wako. Ni afadhali basi kama atasema muachane, ni afadhali muachane kuliko wewe kwenda kulamba hizo damu. Unajua ni mangapi yenyewe utakuwa umepoteza kiroho? Unajua hapo utakuwa umekaribisha miungu ngapi katika maisha yako? Usipime, usilogwe, usipime kufanya. Huo ni uchawi, huo ni ushirikina, huo ni utapeli. Asikutapeli kwa neno la Mungu eti utamheshimu kwa kila jambo. Eske kuna siku Mungu atakwambia ati hautaingia kwenye lango la mbingu kwa sababu ya mume wako, utapakata mzigo wake. Nikamwambia na kuonya kwa jina la Yesu, usipime kufanya jambo hilo na tendo hilo. Mwache huyo mume wako kama ameshapagawa na pepo za. Kuna mafamilia mengine nasema walifunza watoto wao uchawi wakiwa matumboni mwa mama zao. Waliwafunza uchawi na unafiki na ushirikina na uongo wakiwa tumboni mwa mama zao. Nikamwambia mpendwa, usipime kufanya hivyo.
Kama atakuacha, muacha kuache. Ni heri umkubali Bwana Yesu kuliko kuchafua roho yako kwa ajili ya mwanaume. Na kama ni mwanamke na wewe unamletea mume wako mambo kama na hayo, eti njoo akupende, ni heri umwache huyo mwanamke kuliko kuchafua roho yako. Kwani mbinguni tutaingia kwa sababu tumeolewa na kuoa? Hamna. Tutaingia kwa sababu tumetakasika. Tutaingia kwa sababu tumeoshwa kwa damu ya Yesu. Tutaingia ni kwa sababu ya tu tumejilinda roho zetu zisimtende Mungu dhambi. Alafu mtu mwingine, wakati tulipomtembelea, tulikuwa kundi fulani la kwenda tuna encourage watu na kuwashauria na kuwasaidia mashauri na kuwaonya na kuwaonyesha namna tunapaswa kujishika kwenye society, namna tunaweza kujishika katika maisha ya Ukristo, tusiwe matapeli, tusiwe Wakristo walaghai. Alafu akaniita huyo mtu akaniambia ati mume wake anamwambia nini? Anamwambia watende tendo la wanandoa huku ile nani ya uzazi wa ile nani ya uzazi, watu wazima tunaelewa ile nani ya uzazi, eti mke wake au anaweka, anafungua mdomo aweke ndani ile mbegu ya uzazi. Jesus, Jesus. Hawa watu wanaishi makanisani, sio miaka 2 ameokoka, ana miaka tangu utoto wake na ujanani yuko Mkristo wa kanisa, lakini anamfanyia mke wake tendo chafu baya kama na hili. Nilisikia moyo wangu nasononeka, nilisikia moyo wangu naumia, nilisikia moyo wangu natetemeka, nikasema mbingu tutaingia watu wangapi jamani? Mbona kanisani tunajaa, kwenye benchi za viti vya kanisa, kwenye viti vya kanisa tunajaa, tunaonekana wengi kwa kanisa, kwa madini zetu, lakini angalia matendo tunayoyafanyia wenzetu nyumbani. Ni matendo ya wale waabudu miungu, waabudu shetani, ni matendo ya wapagani mia kwa mia kabisa. Nikasema huyu mpendwa, hata kama naishi kanisani, huyu ni mpagani. Mungu wetu atusaidie sana. Kuna vitendo naweza kutendea mwingine mpaka nasikia mwenzako nampatia trauma. Nikaona huyu mama ni trauma, amekuwa traumatize na mume wake kwa sababu ya hivi vitendo. Ushindwe na uregee kwa jina la Yesu, pepo mchafu. Alafu nikamwambia unastahili maombi ya kufunguliwa. Wamama wengi ndio maana utawakuta wanakufa na presha, wanafanyiwa uchafu mwingi mno mno na wababa. Alafu mwanamke anapondekana na hangaika kwa moyo wake, mwisho wa siku nasikia anakufa na presha, haujui presha gani kamuua. Kumbe alitendewa, alikuwa anatendewa vitendo vigaidi kwa nyumba yake. Alafu presha kwa sababu ya kutokupata nafasi ya kumwagika na kuzungumuza, anakufa na presha. Wengine wanasema nikisema hivi sasa watanitangaza, wataniona mimi ni mjinga. Anangoja na kukufa juu ya ile, anaficha ile, inamuua, inamuminya ndani kwa ndani. Jinsi unavyomtendea mwenzako hivyo vituko, utasamba mbele ya Mwenyezi Mungu hata huko katika kanisa. Bwana Yesu akusaidie sana. Jamani, watu wanafanyiana ugaidi, unyama usioelezeka. Alafu Mungu akikufunulia mambo ambayo watu wako wanafanyiana katika maisha ya Ukristo, katika madhehebu haya, unaweza kugairi hata unasema kanisani tunaenda kufanya nini? Lakini hujaenda kwa sababu ya mtu, unaenda kwa sababu ya kulinda roho yako. Amen. Uwe na akili ya kukataa, maana neno la Mungu linasema ndiyo yetu na iwe ndiyo na hapana yetu iwe hapana. Lakini wa baba wengi jamani, anamwambia mke wake kwa kumtisha. Biblia inasema hasa sasa hawa walioenda makanisani, Mungu Baba, Mungu Baba, wanabeba madini na Biblia kwa uongo. Mungu wetu atusamehe sana. Mungu atusaidie wapendwa. Watu wanafanyiana unyama usioelezeka. Watu wanafanyiana mambo machafu mpaka unashindwa kuelewa huyu aliwahi kusikia neno la Mungu au hajawahi kusikia neno la Mungu tangu alitoka tumboni mwa mama yake. Lakini muangalie.
Yesu Kristo akirudi sasa hivi akakuta unaishi maisha haya, Na kuna baadhi ya waumini wako hawajui hata watakula nini kesho.
Yes. Yes. Yeah.
Unafikiri atasema nini?
Kwanza, jambo la kwanza nadhani ataamua kwanza kukaa na mimi na atataka kutumia gari yangu. Hilo jambo la kwanza usisahau. Kwa sababu atachagua katika hizi na ataomba nimfuate airport kama anashukia airport.
atachagua katika hizi, Tutampa na msafara kabisa.
Msafara kabisa, full kabisa, kwa sababu yeye mwenyewe wakati anaingia Yerusalemu alitoka kijijini Galilaya. Biblia inasema akawatuma wanafunzi, nendeni kile kijiji kinachofuata muombeni, kuna bwana mmoja anapunda pale ambaye hajapandwa, ni mpya, yaani kama leo gari mpya. Kwa hiyo alipoingia, watu walipomwangalia wakaona amepanda punda mpya kabisa, yani ambaye hajawahi kusumbuka. Leo hii niambie, msafara wake ungekuwaje kama anaingia mjini kutoka Kia?
Joe Devi, fahamu brother, Yesu sio limbukeni wala sio tapeli kama wewe. Ifahamike, kwa mujibu wa Biblia, chanzo ulichokitaja kuwa ndio chanzo cha mapato yako ni utapeli. Lakini zaidi ya hayo, swali uliloulizwa, Yesu akija leo akakukuta unaishi maisha haya wakati waumini wako wengine hawana hata uhakika wa kula, jibu ulilolitoa ni jibu la kihuni, kwa sababu kwanza ulikuwa ujibu, je, waumini wako nao wana magari, wana nyumba, wana maisha kama hayo? Kwa sababu kwa mujibu wa Biblia, mchungaji mwema hutoa uhai kwa ajili ya kondoo. Kufika mara kutoa uhai kwa ajili ya kondoo, maanake umetoa vyote. Wahubiri kabisa wa Biblia hii, walioifanya hii Biblia mnayotapelia watu wenyewe, wahubiri walioifanya hii Biblia mnayotapelia watu wenyewe hawakuitumia hii Biblia kuwa matajiri wao, waumini kuwa masikini, waumini kuwa wahitaji. Lakini kama hiyo haitoshi, nitakuonyesha hapa mbele, nitakuonyesha wahubiri.
Suruali, kitenge, sketi zimeishia kwenye benchi ya kanisa, lakini anafanya ufisadi mpaka na shetani mahala anakaa anatamani kuja kumuonya, anatamani kuja kumuonya, mbona unataka kuniovertake na huko naenda kusikiliza neno la Mungu kanisani? Eti mke wangu ninapaswa kumdhibiti na kumtawala na kummiliki namna ninataka. Shindwa na uregee kwa jina la Yesu. Wewe haujamuumba huyo mwanamke na wala haushikilii pumzi yake mikononi mwako. Alafu mama anayetaka kutumua kwa ile hali mnamsema huyu ana kiburi cha uzima, huyu mwanamke wa fulana ana kiburi, huyu mwanamke ni mkaidi. Shindwa na uregee. Hujui kama labda huyo iko najikamata hivyo, anataka kujiprotect na kujitetea naye, alafu na hukumu hukumu. Mungu wetu atusaidie sana, na Mungu aturehemu wapendwa, tusifanye dhambi ya makusudi. Hiyo dhambi unayoifanya ya makusudi utahukumiwa, hata kama ulikuwa diakre, hata kama ulikuwa na cheo fulani, hata kama ulikuwa unaingia kanisani muda mwingi, utahukumiwa. Kumbe tubu, tubu na ukome kwa huo uchafu wa kumfanyia mwingine hayo machafuko. Tubu na uache. Mwingine mtu katika hali ya kwenda tunashauriana, katika hali ya kwenda tunawahojiana na watu mbalimbali. Tulikuwa tukifanya hiyo kazi kwa hiyo miaka iliyopita, tulipokuwa tunazunguka katika manyumba, tunawaongelesha watu, tunazungumza na watu, na tulikuwa na kundi fulani tulikuwa tunazungumza pamoja kwa ajili ya kusaidia watu ambao wako wananyanyaswa na kuteswa na ambao wanataka kujenga maisha mazuri kwa familia zao, lakini wamekutana, wababa ni Wakristo lakini ni wapagani wa kufa mtu. Alafu huyo mwanamke, huyo mama akasema, jamani, unajua mimi mume wangu alienda kuangalia, huyo mume wa huyo dada alienda kuangalia filamu. Alipoangalia filamu ile filme, alipoangalia ile filamu pale kwa jirani, kumbe waliweka filamu hii picha ya ngono. Alafu alipoitazama ile filamu alikurupuka kule, alikurupuka usiku. Aliporudia kwa mke wake, akaja sasa, macho yalishakuwa kama vile ya kahaba, macho yalishakuwa kama vile mtu mwenye kupagawa na pepo, na ni pepo kweli. Ati akaja akamwambia mke wake amtimizie tendo, alafu ni Akasema sasa hii ni halali kweli sisi kama Wakristo? Huyu ni mwimbaji, mwanaume mwimbaji, mwanamke mwimbaji, wanaimba, watumishi wanahubiri hao. Mungu atuhurumie sana. Alafu kwa ushauri wangu nilimshauri, hapana, hiyo haipashwi, haipashwi. Ila sasa wamama kwa kubembeleza unyumba na wanaume, kuna mengine tunafanyishwa eti watu wasije wakaona, wasije wasisikie, wasione, wasitusikie, lakini huko nakufa wewe mule, wewe mwenyewe. Wale wenyewe huko nasema watasikia, watanisema, watanionaje? Hawafi, wanapambana na zao nyumbani kwao. Alafu wewe kama wewe ujiamulie kwa maisha yako pamoja na kuongozwa na Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Alafu Sande huyo ameshafanyia mke wake hivyo, anasimama na vitabu na mabaibu, anaenda na kupreach na anahubiri na anatoa mashauri, lakini yeye kujishauri hawezi kujishauri. Shame on you. Hupati msamaha ng'o usipotubu na kurekebisha na kulia na kuanguka kwa magoti mbele ya huyo mwanamke uliomtendea hivi hivyo vitendo vya ugaidi, vya ushirikina, vya ushetani, hausamehewi ng'o, wala haupati msamaha. Tubu na ukiri na uache huo ufisadi uliomfanyia mke wako wala mume wako. Tubu na uache, tubu kabisa na uache. Mungu wetu atusaidie. Kuna mama mwingine aliwahi kumfanyia mume wake jambo lisilokuwa zuri, siwezi kulizungumza hapa, lakini ni kati mmojawapo wa hayo. Dhambi ziko kwa wababa na kwa wamama, lakini zaidi wa baba, zaidi ni wababa, kwa sababu Biblia watu tunapoangalia namna uzinzi huu umetawala kwa ulimwengu, wa baba ndio wana contribute sana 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 kwa kueneza uzinzi. Unaweza kusema huyu mama anasema nini? Ni kwa sababu gani ninasema hivyo? Ulishamuona mwanamke anaenda kuvamia kichaa eti afanye ngono naye, lakini wababa wakiona kichaa wanamubaka, wanambebesha na mimba. Sasa unawaza huyu baba kwa kwenda kumvamia huyu mgonjwa wa kichwa alimtamani kwa nini sasa? Kwa kujiremba, kwa kuvaa vizuri, au kwa nini? Ni pepo la ngono linajaa katika wanaume wengi. Ndio maana unaona wanaume wanavamia hata kichaa aliye mtaani, wanamdunga mimba. Lakini hakuna mwanamke ambaye anaweza kuvamia kichaa mwanaume eti aende kuzini naye. Wanaume ndio wana mitala hii mapoligami. Hakuna mwanamke anaweza kufuga wanaume wawili watatu eti ukaona na starehe. Kama wako wenyewe wanafanya hivyo, wanavifanya kwa kisirisiri, lakini wanaume wao wanavifanya hadharani na wanajisikia wako comfortable. Shame on you. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndiyo maana ukifanya dhambi kwa makusudi hupati msamaha ng'o, wala hutasamehewa hata kidogo. Mungu wetu atusaidie sana na Mungu atuhurumie.
Yesu Kristo akirudi sasa hivi akakuta unaishi maisha haya na kuna baadhi ya waumini wako hawajui hata watakula nini kesho, unafikiri atasema nini?
Yes. Yes. Yeah. Kwanza, jambo la kwanza nadhani ataamua kwanza kukaa na mimi na atataka kutumia gari yangu. Hilo jambo la kwanza usisahau, kwa sababu atachagua katika hizi na ataomba nimfuate airport kama anashukia airport.
Atachagua katika hizi, Tutampa na msafara kabisa.
Msafara kabisa, fulu kabisa, kwa sababu yeye mwenyewe wakati anaingia Yerusalemu alitoka kijijini Galilaya. Biblia inasema akawatuma wanafunzi, nendeni kile kijiji kinachofuata, muombeni, kuna bwana mmoja anapunda pale ambaye hajapandwa, ni mpya, yaani kama leo gari mpya. Kwa hiyo alipoingia, watu walipomwangalia wakaona amepanda punda mpya kabisa, yani ambaye hajawahi kusumbuka. Leo hii niambie, msafara wake ungekuwaje kama anaingia mjini kutoka Kia?
Joe Devi, fahamu brother, Yesu sio limbukeni wala sio tapeli kama wewe. Ifahamike, kwa mujibu wa Biblia, chanzo ulichokitaja kuwa ndio chanzo cha mapato yako ni utapeli. Lakini zaidi ya hayo, swali uliloulizwa, Yesu akija leo akakukuta unaishi maisha haya wakati waumini wako wengine hawana hata uhakika wa kula, jibu lilolitoa ni jibu la kihuni, kwa sababu kwanza ulikuwa ujibu, je, waumini wako nao wana magari, wana nyumba, wana maisha kama hayo? Kwa sababu kwa mujibu wa Biblia, mchungaji mwema hutoa uhai kwa ajili ya kondoo. Kufika mara kutoa uhai kwa ajili ya kondoo, maanake umetoa vyote. Wahubiri kabisa wa Biblia hii walioifanya hii Biblia mnayotapelia watu wenyewe, wahubiri walioifanya hii Biblia mnayotapelia watu wenyewe hawakuitumia hii Biblia kuwa matajiri wao, waumini kuwa masikini, waumini kuwa wahitaji. Lakini kama hiyo haitoshi, nitakuonyesha hapa mbele, nitakuonyesha.